Nilikuwa nimelala sijaziona SMS. Unasemaje?
Sawa. Nilienda kwa mtaalamu. Amenieleza kila kitu. Kwa yule mtu aliyekuja pale nyumbani kwenu na kusema tuachane, hakuwa mimi. Ni wachawi tu wametumia kivuli changu. Amesema pia na wewe wamechukua kivuli chako. Hivyo basi, amesema unitajie majina matatu ya mama yako mzazi.
Yaani mtu unakuja na akili zako timamu kabisa unasema tuachane, leo unasema kuwa wewe.
Safi sana, umefanya kazi nzuri sana. Endelea kufanya hivyo hivyo, utakuwa kijana wetu mzuri.
Sawa. Lakini yule babu akigundua si atakuja kuniua mimi.
Hawezi kukuua kwa sababu kinga zote tunazo sisi.
Sawa.
Angalizo, mwendo ni ule ule, hutakiwi kumwambia mtu yoyote, na ukimwambia tunakuua.
Sawa. Mimi naondoka nyumbani kwetu.
Kaka, samahani kwa kupotezea muda wako. Sufuria sijaliona. Nimetafuta kila hengo ya nyumba. Ndio maana umeona nimechelewa. Ni kweli sufuria mimi niliokota. Na baada ya kufika tu hapa nikaliweka ndani. Lakini halipo. Cha kukushauri, ungeendelea tu kuulizia kwenye nyumba zingine. Huenda ukalipata. Na hapa naishi na ndugu yangu. Akija mimi nitamuulizia. Na huenda sufuria ambayo mimi nimeliokota lisiwe ambalo wewe unalitafuta. Ndio maana nakushauri endelea kuulizia.
Una hakika kwamba umeangalia kila sehemu kwenye nyumba yako? Isije kuwa ulijisahau ukaliweka uvunguni.
Kaka, hapa ni nyumbani kwetu. Naelewa kona zote za nyumba. Nimelitafuta sijaliona.
Sawa, nimekuelewa.
Yenyewe kabisa hii. Ay, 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 ay. Mbona hii harufu si ya mafuta ya mama Kipesa? Au kuna mchezo nimechezewa? Make na ugwadu. Na ugwadu. Sasa kila nikilitia sipati joto kabisa. Ah. Ehe. Afadhali nimekuona. Hivi hili sufuria mmenifanyia mchezo au?
Mama babu umekuja umo umo. Yaani kiufupi umepiga kama pele. Sasa basi, kabla sija kujibu swali lako, mimi nikutandike swali. Yaani swali after swali. Yaani babu, kwenye hilo sufuria kuna siri gani? Maana wewe kila itapofika usiku unalitia hapa. Mimi niambie, kuna siri gani?
Huyu ni wife material. Maki na ugwadu mimi. Sasa nikila nikijaribu kumkumbatia sipati joto kabisa.
Kumbe wewe babu nongwa, babu bure. Yaani sisi unatukataza. Oh, tabia mbaya. Kumbe wewe unajipakulia minyama, misoseji, mibaga, mipiza yote. Wa. Lakini babu, unasema kizuri kula na ndugu huyo. Mimi mwenyewe babu, yani hapa ukiniangalia yani ugwadu umenifika hapa. Unaona hapa? Yaani na ugwadu hivi. Sasa naomba na mimi kidogo.
Mkwenda wewe.
Haya.
Mjinga nini wewe?
Nimezunguka kutafuta sufuria, lakini sijafanikiwa kulipata. Kila nayemuulizia anadai kwamba hajawahi kuliona na halijui hilo sufuria. Kwa bahati nzuri nimekutana na kijana mmoja anaitwa Kizibo. Yeye amedai kwamba kuna siku alikuwa anatembea akaokota sufuria njiani, na lile sufuria ameniahidi kwenda kuniletea ndani kwake. Lakini baada ya kuingia na kutoka akaniambia kwamba hajaliona sufuria ndani. Mimi ninavyofikiri na ninavyohisi lile sufuria litakuwa nyumbani kwa Kizibo. Sema tu kuna mchezo ananichezea. Yaani nimechoka sana.
Pole sana kaka. Wakati nakwambia utafute sufuria, nilikuwa nakupima imani. Nilikuwa nataka nijue upendo wako juu ya familia yako, hususan kwa mke wako. Lakini mimi nilikuwa najua sufuria lilipo, na pia nilikuwa na uwezo wa kulirudisha. Angalia pale, hilo ndio sufuria nilokuambia ulitafute.
Sasa mdogo wangu, sufuria ulikuwa nalo wewe, halafu unanipa kazi ya kulitafuta kwa kisingizio cha kunipima imani. Hujafanya vizuri. Basi mdogo wangu, nakuomba umrudishe mke wangu sasa hivi, mtoe kwenye hali alionayo ya sufuria. Nahitaji kumuona.
Kumrudisha mke wako ni kazi ndogo, lakini pia ni kazi kubwa endapo ukikataa ile ninalokuambia. Na sharti moja, mke wako arudi akiwa hana kumbukumbu ya aina yoyote ile, akiwa hajui kama alishawahi kuishi na wewe, akiwa hajui kama alishawahi kuolewa, yaani hata kumtongoza uanze upya.
Hilo mbona zito? Kwani mdogo wangu hakuna jingine unaweza ukafanya tofauti na hilo? Na pia ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe ufikie hatua ya kumtoa mke wangu kumbukumbu?
Endapo akirudi na kumbukumbu zake, atarudi tena kwa yule mzee na ataendelea kuwa mchawi. Kwa hiyo matatizo yataendelea kuwa yale yale.
Eliza, mbona umenikatia simu yangu? Shida nini? Naona kabisa umeanza kunidharau siku hizi. Mambo ambayo nilikuwa nayaongea yana msingi kwetu, kwangu na kwako pia.
Kizibo, kwani una shida gani hasa? Umesema nikae mbali na maisha yako. Wewe mbona unasogelea maisha yangu?
Eliza, kuwa mwelewa basi hata kidogo. Nimeshakwambia mtu aliyekuja hapa kukwambia kwamba tutengane hakuwa mimi. Lakini tambua nafanya yote haya kwa ajili ya kurejesha Furaha ya penzi letu. Kuwa mwelewa basi, nipe nafasi nisikilize Eliza. Eliza, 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 huh? Eliza. Kaka, kumbe kweli wewe ni mchawi. Watu walikuwa wananiambia kaka yako ni mchawi. Nilikuwa nabisha sana, nimekutetea sana kaka, kumbe ni kweli mchawi kaka.
Ni mimi huyo. Kula chuma hicho.